Ya kustaajabisha ni kwamba tangu waingie hapa hali ya Nzoia haijabadilika. Hali ya mfanyikazi haijabadilika. Maslahi ya mfanyikazi haijabadilika. Wakati serikali ilichukua madeni yenye yalikuwa kwa kampuni kuanzia last year June kurudi nyuma. The agreement was, the directive from the government was that from last year July, no more accumulation of salaries. Kuanzia last year July mpaka saizi miezi karibu 18, 17. Miezi 9 already tuko nayo ya arrears.
Juzi gavana anakuja hapa. Tunafurahi, tunasikia gavana amekuja. Sijui alikuja kufanya nini dakika 5. Ati anakuja kujisaidia. Ati kukuwa na choo hapo Kongoli. Na sisi tunaumia hapa ndani. Mheshimiwa Makali penye huko. Ukiingia hapa ndani sikizangu wafanyikazi. Mambo yenye unapitanga mbio unaenda boardroom. Hata hutaki kuuliza wafanyikazi wanakaa namna gani. Sisi tumechoka.
Nataka bodi ambayo iko na ideas. Sio bodi tu ambayo itakuja kwa ajili ya mifuko zao. Wafanyikazi wamechoka. Wafanyikazi wa Nzoia wameteseka. Wako kwa nafasi hata ya kupeleka watoto wao shule.
Mimi naomba serikali kama inasikia maoni yetu ilete tu maofisa ambayo walifanya kwa hii kiwanda hata wakaritaya, hao ndio wanajua shida ya ukulima na hali ya factory.